Mwili wa marehemu Maunda Zorro tayari umewasili nyumbani kwake alipokuwa akiishi na mume wake kwa ajili ya ibada na kuaga, kisha kwenda kuzika katika makaburi yaliyopo Toangoma Kigamboni. Baba mzazi wa marehemu Maunda Zorro, ikiwa leo ndio siku ya mwisho, ameomba kumuimbia mwanaye Maunda msibani kama ishara ya kumuaga. Maunda amefariki akiwa na umri wa miaka 36 na ameweza kuacha watoto watatu wa kiume. Mimi naitwa Official Lizymah Lizo wa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizymah kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Na hapa sikiliza Mzee Zorro akimuaga marehemu binti yake Maunda Zorro kwa kumwimbia. Na vile vile nikwambie kwamba New Vision VTC Driving School ndio shule bora kabisa udereva, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika ukurasa wao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Lakini hata pale Google ndugu yangu unaweza kuwatembelea na kuandika New Vision VTC Driving School kwa ajili ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali.
Would you help me stand if I saw you in heaven? I'll find a way through night and day. 'Cause I know I don't belong here in heaven. Things can break you down, things can break your heart, things can break your knees. Ever you begging please, begging please. Asante bwana. Asanteni. Maunda. Juzi unajua Maunda sasa hivi ni Mlutera, akuja ananifundisha mambo ya Lutera, ananiambia, akawa ananipa story ya Jesus, akasema Yesu alipotoka, alipokuwa jangwani akaomba apewe msaada wa mtu wa kuongea, akasema unajua baba, mimi sijui kuongea sana. Kwa hiyo baba yake akamwambia kwamba wewe ukifungua mdomo maneno yatatoka. Kwa maana hiyo lazima tuamini kwamba maneno yote alikuwa anaongea Jesus Christ